Na vitu vya culture. Ukiangalia mbao mbao, yani vitu ambavyo haviko rasmi. Lakini hapa tutakuwa tunaweka baadhi tu ya vitu vimoja vimoja kama vitenge, viatu, maua, crown, vitu vichache vichache tutakuwa tunaweka kwa ajili ya show. Twende hapa. Hii ni reception na huyu dada yetu wa reception. Hii ndio reception kabla hujapandisha juu ukiwa na appointment, huyu ndio dada yetu wa reception ambaye atatuhudumia mpaka kufika juu kwa ajili ya vikao na maandalizi ya sherehe yako. Watu watakuwa wanakaa hapa na hapa ndo dada yetu atakuwa anahudumia. Tuendelee. Sehemu ya salon ambao watu watakuwa wanapaka makeup, wanabonjua mawigi, wanasukwa nywele zetu za darling, wanawekwa kucha, wanafanywa kila kitu hapa, wanasuguliwa miguu, kila kitu kinafanyika hapa kwa masherehe wetu. Okay. Karibuni. Hii ndio ofisi. Okay, meshaingia yote. Hii ndio ofisi ambayo mtanikuta hapa, na kama mtanikuta mimi mtamkuta general manager. Na hii ndio logo yetu ambayo ametengeneza Fabiola, kaishona kabisa, sio ya PDF, ya kushona. Karibuni board. Hii ndio boardroom. Okay, hii ndio boardroom ambayo tunafanyia vikao. Haya. Hii ndio boardroom ambayo tutakuwa tunafanyia vikao mbalimbali vya muziki, vya nje ya muziki, vya biashara ya Nandy Bridal. Kama unavyoona art hizi, wanapenda vitu ambavyo viko halisia. Kama mnavyoona bi harusi kashonewa kabisa gauni, kawekewa kope, kila kitu. Ukiona kule zile art ndio vitu ambavyo vitapatikana pia hapa. Tunaweka vitu kwa uhalisia.
Sawa.
Ni swali? Unaweza kuuliza swali.
Okay, sawa. Umeniambia pia vikao vya muziki vinafanyika humu, lakini sijaona art yoyote ambayo ina present music labda icon ya music inaonekana ni mambo ya fashion, mambo ya
Yeah. Haizuii kwa sababu mimi hapo mwanzo washa tatu hapo hapo. Yeah. Haizuii chochote kwa sababu hapo mwanzo najua watu wengi walikuwa wanajua sina ofisi maalum.
Okay.
Vikao vyangu tulikuwa tunafanya sehemu tofauti tofauti au labda maofisini mwa watu. Lakini nilipojikita kwenye biashara kama hivi, hii boardroom nimejenga kwa sababu ya Nandy. Nikizungumzia Nandy namaanisha biashara zake na muziki wake. Kwa sababu hata kama mtu akija hapa akiongelea mambo ya muziki, doesn't mean mpaka tuchanganye vitu tuweke vitu vya muziki. Kwa sababu hii ndio ofisi ya Nandy, kwa hiyo Nandy anapatikana hapa.
Okay.
Kwa chochote kile watu watakuja hapa.
Okay. Ofisi umetaja vitu vingi, vipi kuhusiana na price pia, maanake ofisi ina hadhi kubwa sana, watu wanaweza kuwa wanawaza, mashabiki zako wanafahamu wengine kupata 10,000 wanaichanga sana, inakuwaje kuhusiana na price?
Investment imefanyika, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni investment kubwa, lakini ambayo imechukua muda mrefu. Kama mimi najua ni mwanamuziki, nafanya show na familia na vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo na save huku, naweka huku, na save huku, kwa sababu nilisema pale kwenye speech hii ina kama mwaka sasa. Ni kitu ambacho nimekifanya mdogo mdogo, sikuwa na haraka, lakini nilikuwa najua lengo langu litatimia kwa wakati wowote. Investment imefanyika kubwa na tumeifanya kubwa kwa sababu tutafanya kazi kwa nguvu zote, na hii ni moja ya vitu.
Yeah. Milioni kama ngapi hivi?
Hii ndio sehemu ya magauni, ni kama showroom. Kutoka kuna magauni ya second dress, kuna magauni ya harusi, kuna magauni ya kitchen party na vitu vyote, na mengine atakuwa yanashona, tuna design each and every day tunaleta huko kwenye showroom. So wateja wetu wakiwa wanakuja, utapata nafasi ya kupanda huku juu kuangalia nguo ya haraka, au bibi harusi labda, umeelewa, nguo ambayo anapenda ashonewe au labda anapenda anunue. Kwa humu ndani ndo tutakuwa tunaweka kila kitu.
Wanaweza wakodi pia.
Hapana, kuhusu kukodi bado hatujafikiria hilo swala, lakini kwa sababu tunawapenda wateja wetu tutasikiza maoni ya wateja jinsi tunavyoendelea na kazi, then hamna kitu kinashindikana.
Okay. Kwa hiyo Nandy Bridal ndio ambao watatengeneza pia gauni lako la harusi pia.
Of course.
Baadaye nini?
Humu tutashona nguo za bride, za maids, suti nini. Najua wengi hamjaona suti, lakini tunashona hadi suti. Yeah, tunashona hadi suti. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa.
Okay, umesema kila kitu lakini naona kama focus na masuala ya events na nini, kuna watu pia wanataka kuona baadhi ya nguo nyingine nyingine, ziko nyingi baadaye.
Kwa sababu huwezi ukasema kama mfanyabiashara, huwezi kusema umeita Nandy Bridal, huwezi kusema Nandy nguo za graduation girls, huwezi, una focus na kitu kimoja. Lakini katika hiyo Nandy Bridal inakuwa na matawi mengi.
Okay.
Mtu hapa akija kushona so mwenye harusi tu. Kuna mtu kaalikwa kwenye harusi. Kuna mtu amealikwa kwenye graduation. Kuna mtu kaalikwa kwenye birthday, na mwenye birthday pia anakuja anashona au ananunua. Kwa hiyo tunakita kwenye sekta zote. Lakini wakubwa wakubwa kabisa ambao tunawalenga na kuwa aim ni watu wa maharusi, kwa sababu sisi ni wedding planners. Ukija hapa tukikaa pale kwenye kikao, ukiwa umeshapata appointment, tunachukua harusi yako na tunai own kuhakikisha tunatoa kitu kizuri. Kuanzia wewe na mumeo na wazazi na maids, kuanzia catering ukipenda, ukiriziwa na nilio yetu, kuanzia kukodishwa magari, tunakodisha magari, kuanzia kurembwa, kuanzia kupamba, kuanzia chakula, kila kitu hapa kinapatikana. Kwa hiyo tukikupa ule mlolongo mzima wa budget and everything na jinsi ambavyo tutakufanyia kwa vile ambavyo wewe unataka, tunamaliza kazi.
Okay, kuna la mwisho, la mwisho.
Basi waandishi,
Okay, la mwisho.
Aya, sawa kaka.
La mwisho.
Aya, ulizeni swali la mwisho, alafu mkishamaliza tushuke wote chini kwa ajili ya kulaunch ile nanili ya
Ah, okay, sawa, sijali. Okay, hamna shida.
more interview tutafanya hapa
Okay.
Okay, hamna shida.
chini.
Namalizia sasa mwisho.
Aya, sawa, malizie.
Kuna hawa pia ma celebs wana fame kubwa wanajiita let's say fulani stylist, yani labda stylist.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa Nandy Bridal na zile nyingine stylist, unaweza kuzitofautisha kidogo?
Stylist and stylist, umenielewa? Na bridal ni bridal. Stylist ni anakustyle, lakini Nandy Bridal ndani yake ndo kwenye yale matawi pia stylist wapo. Umenielewa?
Kwa hiyo ni zaidi yao.
No, siwezi kusema hivyo, lakini kwenye Nandy Bridal ndani yake lazima kuwe na stylist.
Okay.
Unapokuja tuna discuss kuhusu swala lako la nguo whatever, hata kama utakuwa una nini, lazima stylist awepo, tujue color of the year, tuelewe theme, tujue kwa lazima stylist ambaye amesomea awepo ili tuweze kutoa kitu kizuri.
Okay. Asante.
Basi ndugu waandishi.
Zenu. Poleni kwa kusubiri na nashukuru. Nianze moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibuni nyote na ambaye mjisikie huru na mpo nyumbani kabisa. Naomba kutambua uwepo wa mamangu mzazi, waandishi wote, wasanii, ma MC, wafanyabiashara wenzangu, media tofauti tofauti. Karibuni sana. Kwanza kabisa naomba niwashukuru nyote kwa kuja. Ninaamini kila mmoja hapa ana jambo la kufanya, lakini nilipoalika wengi wenu mmenikubalia, mmekuja na mmependeza. Naomba kuwaambia najisikia mwenye furaha sana sana. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kuna binti ambaye kwa miaka 5 iliyopita alikuwa akilala usiku anaota ndoto, na ndoto zenyewe zilimfanya ashindwe kuendelea kulala bali kuamka na kwenda kuzifanya kuwa kweli. Binti huyo si mwingine ni African Princess ambaye siku ya leo amewalika hapa kwa unyenyekevu na kwa furaha kuwatambulisha safari mpya ambayo anakwenda kuianza. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa tulipo ni ofisi za Nandy Bridal. Kwa kifupi sana, Nandy Bridal ni kampuni mpya niliyofungua ambayo itakuwa inajihusisha na huduma zote zinazohusiana na harusi. Kwa maana hapa utapata kuanzia harusi, send off, kitchen party, baby shower, bridal shower, yani event yoyote ile. Tutakuwa na huduma za mavazi yote harusi, kuanzia bibi harusi, bwana harusi, maids, wazazi na wageni waalikwa ambao watapendelea kuja kushona. Kuna saloon, kuna makeup, kuna kusingwa, sijui kuna kama ni watu wengi wanajua maana ya kusingwa. Kusingwa kwa mabibi harusi ni wengi wanaelewa kwamba kabla ya kufanya harusi bibi harusi anakuwa anasingwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tunapamba ukumbi mbalimbali, tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni.